Naam, Iqra FM, hello.
Halo FM.
Hello.
Halo.
Hello.
Naitwa Haron.
Naam, Harun nakupata.
Niko na maswali manne.
Ndio.
Swali la kwanza natokana katika John chapter 4.
Mhm. John chapter 4.
Ambapo kuna mazungumzo kati ya Yesu na huyu mwanamke Msamarita.
Ndio.
Hata Yesu anamwambia kama huyu mwanamke hakuwa Mwisraeli, unaona?
Mhm. Mhm.
Na kama Yesu na Yesu alikuwa alimwambia aje kwake apewe maji ya uzima. Kama hakuwa Mwisraeli, mbona Yesu alimuita kwake?
Mhm.
Swali la pili natoka katika kitabu cha Luke 4:24.
Ndio. Mhm.
Luke 4:24 ambayo inasema no prophet is accepted in his hometown. Hakuna nabii anakubaliwa kwake nyumbani. Unaona?
Mhm. Mhm.
Sasa kama Yesu kama hakuna prophet anakubaliwa kwake nyumbani, mbona Yesu akawa ni wa kwake nyumbani na Luke 4:24 inasema hakuna prophet anakubaliwa kwake nyumbani.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Swali la tatu natoka katika kitabu cha Luke 7:1 to 10.
Mhm. Mhm.
Luke 7:1 to 10.
Ndio.
Ambapo Yesu anaona Yesu anamponya mfanyakazi wa centurion. Na huyo hakuwa Mwisraeli, alikuwa ni Mgentile. Unaona?
Mhm.
Kama Yesu alikuwa kwa Wanaisraeli peke yao, mbona alienda alimkuta mfanyakazi wa centurion na yeye alikuwa ni Mgentile? Swali la tatu, swali la nne na la mwisho.
Mhm. Ndio.
Umesoma andiko maarufu ya Matthew 5, Matthew 15 to 28. Unaona?
Mhm.
Ambapo Yesu anamponya mwanamke, anamsaidia mwanamke ambaye bwana yake alikuwa amekuwa possessed na huyo mmetoa mkani nayo huyo. Unaona? Sasa swali langu ni hili.
Mhm.
Kama huyu mwanamke hakuwa, unasema kama huyu mwanamke unasema imani yake ndio ilimpona. Kwa nini alienda kumtafuta Yesu? Mbona hakubaki tu imani yake mpone kando? Mbona anasema alienda kumtafuta Yesu? Alafu Yesu anaposema chakula cha mbwa, alikuwa anajaribu kumtii tu mwanamke, yani kumtetea, yani ndio maana hapo Mungu Yesu anasema hata ndani ya Israeli sijaona mtu mwenye ako na imani kama huyu mwanamke.
Ndio.
Sasa alikuwa anajaribu kumtii, kumtetea, atoe huyo asijue kwamba hata mbwa wanakula makombo ambayo ama crumbs zinatoka kwa meza. Sasa hapo Yesu alikuwa anajaribu kumtii. Unaona?
Okay. Shukran.
Sasa nitarudia maswali mengine, acha nijibu ya kwanza.
Shukran sana Harun. Haya, dakika 6 baada ya saa 5, msikilizaji unatupata kupitia 0727444454. Kuna huyu anasema, Philip anasema Muhammad ama Mtume Muhammad ni mtume wa Waarabu kwa sababu kila kitu ni Arabuni, kuhiji na pia mnaswali mkitazama mji wa Waarabu. Kama wewe si Mwarabu unajutika mzigo usiokuwa wako. Ndio swali lake Philip. Haya, naam. Halo Iqra FM.
Halo,
Halo.
Ikresa?
Halo, nakupata. Nani mwenzetu?
Eh?
Nani mwenzetu kutoka wapi?
Naitwa Steve.
Steve, karibu sana. Swali lako?
Mimi nauliza,
Ndio.
saa hii tunaongea,
Mhm.
Mohamed ako wapi? Yesu ako wapi?
Mhm.
Swali yangu ndio hiyo.
Okay, unamaanisha nini? Labda hebu fafanua swali lako. Ashatoweka, lakini ingefafanua ingekuwa bora zaidi. Shukran sana. Deno kutoka Kisii anasema soma hapo vizuri, Yohana 16:7 hadi 8. Anasema alafu soma Matendo ya Mitume 2 kuanzia 1 mpaka 4. Mwenye alikuja ni Roho Mtakatifu. Anasema soma Matendo ya Mtume 2:14 hadi 18. Na vile vile soma hiyo Matendo ya Mitume 2 32 hadi 33. Anasema mwenye alitumwa ni Roho Mtakatifu, si Muhammad. Haya, shukran. Na Iqra FM, halo.
Halo Iqra FM.
Halo.
Naongea na Jamali kutoka Virika.
Ndio Jamal.
Sasa mimi niko na swali hapa, ndugu wa Kristo.
Mhm.
Wao wanasema Nabii Isa alayhi wasalam ni Mkristo.
Mhm. Ndio.
Ningependa Mkristo yoyote anipe aya katika Biblia, aya moja inayosema Kristo ni dini peke yake.
Mhm. Mhm. Okay.
Akinipa hiyo aya, mimi nitakuwa Mkristo saa hii. Anipe tu aya inayozungumza Kristo ni Yesu ni Mkristo na dini yake ni dini fulani. Aseme tu ni Kristo na dini yake ni dini fulani. Nataka tu Mkristo anijibu hapo mahali.
Okay, shukran sana.
Tupigie simu kutoka kupitia 0727444454. Tunaelekea upande wa pili wa studio, lakini tupate katika harafa 0783444454. Yusuf.
Naam, kwanza huyu Muislamu ambaye amemalizia Jamal, hiyo sio katika mada ya siku ya leo. Na swali lake ameuliza Wakristo, anauliza wapi Ukristo dini. So hilo nadhani utatuia radhi kwa sababu sio katika mada, na tena umelielekeza kwingine ambako pengine tutaweza kuiangazia katika mada zijazo. Kwanza kuna huyu ndugu yetu Haruni, ndugu mzuri sana Ustadhi Muhammad.
Naam.
Kwanza akatoa Yohana, yani andiko kama nne ni kama hizi andiko zake ni kama zote zinalenga jambo moja, kwa sababu amesoma Yohana 4:1 anasema kwamba Yesu hapa anazungumza na mwanamke Mkananayo pale kisimani, aliponiambia nipe maji ninywe maji ya uzima, na Yesu akasema umeshayapata.
Aha. Ndio.
Sasa anauliza kama Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli, mbona huyu mwanamke Mkananayo akaomba maji na Yesu akampa? Swali zuri.
Swali nzuri sana.
Naam.
Naam, na nataka nilijibu aweze kuelewa vizuri.
Naam.
Yesu alitumwa kwa watu specific kama nilivyotangulia kusema, na katika kabila zile alizotumwa Yesu ni katika zile kabila ambazo zilikuwa katika mpaka wake, katika sehemu yake, ambayo wote ndio walikuwa Waisraeli, ambao walikuwa ndio wafuasi wake Yesu kwa muda huo.
Naam. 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 Aha.
Mfano, naweza nikakupatia mfano kidogo. Mimi ni Mkenya, lakini mimi kabila yangu ni gani?
Naam. Wewe Msomali kabila.
Umeona eh?
Naam.
Lakini mimi ni nani? Ni Mkenya.
Mkenya. Naam.
Ndio maana Yesu hata katika wanafunzi wake alikuwa na mmoja anaitwa Simon Mkananayo.
Naam. Naam.
Umeona eh?
Aha.
Lakini wote walikuwa ni Waisraeli katika mipaka
Amezaliwa Israeli lakini kabila yake ni kabila ya nje.
ni katika mipaka ile tu. Ndio maana Yesu akaenda mipaka akawakataa wale wa mipaka ile.
Naam. Naam.
Umeona eh?
Nakuelewa vizuri sana.
Lakini wale wengine waliokuwa pale wote ni watu wake Yesu ambao walikuwa ni Waisraeli.
Naam. Naam. So unaweza kuwa ni Mkananayo lakini umezaliwa wapi?
Umezaliwa pale na uko katika
Pale pale Israeli. Kama saa hii Kenya, nimekuelewa vizuri sana. Kenya tuko na kabila ya Wahindi.
Wahindi
Asilia yao ni wapi?
India.
huko India,
Ni India. Lakini sasa hawa walioko hapa hatuwezi sema ni nchi yao ati ni wa India tuwafukuze.
tuwafukuze
Wanakuwa wa Kenya.
wanakuwa Wakenya kama kupiga kura kama sisi kama kawaida.
Naam.
Yule mwanamke alikuwa mmoja katika wao na Yesu alimuelewa, lakini yule mwingine Yesu alimkataa.
Naam.
Yesu alikuwa sio mjinga akatae moja akubali moja.
Naam. Naam.
Alikuwa anajua huyu sio wangu na huyu mwingine ni wangu.
Naam. Naam.
Ndio maana Yesu akafanya kila kitu naye. Hiyo swali yake ya kwanza.
Na mimi nimekuelewa sana kabisa Ustadhi Muhammad.
Mashallah.
Na katika hili lingine la Luka 4:24, nabii akubariki nyumbani kwake.
Kweli?
Hii, na ni wazi, iko wazi kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataliwa Maka akakubaliwa Madina.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kusemekana nabii akubariki nyumbani kwake sio kumaanisha Waisraeli wote walimkataa Yesu.
Alafu kuna kitu moja wajaelewa.
Naam. Naam.
Hii ni parable.
Naam.
Hii ni parable ambayo Yesu alikuwa anatumia.
Naam.
Umeelewa?
Naam.
Ukiangalia Yesu katika watu wengi waliomfuata ni watu nyumbani kwake.
Naam.
Unasikia?
Kabisa.
Ndio maana ukisoma Luka 4:16 akawa anatukuzwa na kuheshimiwa.
Aha.
Yesu alikuwa anapendwa na watu wake walikuwa wanamkubali.
Naam. Naam.
Ndio maana matatizo yote wanaleta kwake.
Naam.
Hii ni parable kusema kwamba nabii hakubaliwi nyumbani kwake, maana yake mtu hawezi kumheshimu mtu mwenzake.
Na pia
Unaweza ukakaa nao kwa sababu huyu mtu nimemzoea ndugu yangu sana, lakini ukamheshimu ndugu wa nje, ukosa kumheshimu ndugu yako. Ile ni parable tu ya mafundisho.
na katika mafumu ya maandiko, Yesu anaposema nabii hakubaliwi na nyumbani kwake, Yesu sahau alitoka kabila ya Yuda na Israeli na makabila 12.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Yesu alikataliwa na makabila 2 akakubaliwa na makabila 10.
2 akakubaliwa na 10.
Na wengi katika Waisraeli ni wale walimkubali Yesu. Tumpe andiko ili pia tuweze kumridhisha kabisa.
Aridhike.
8:30 kitabu cha Yohana.
Sasa.
8:30 Yohana inasema hivi, 8:30 kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Naam. Ndio. Ndio.
Inasema, naye alipokuwa akisema hayo,
Aha. Naye Yesu alipokuwa akisema hayo,
wengi walimwamini.
wengi walioamini, wengi waliomwamini kina nani? Ehe.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini
Ehe. Kumbe Wayahudi wengi walimwamini nani?
Yesu
Bwana Yesu
Alikataliwa na wale kabila ya Yuda. Ndio nakuta kwamba alipokwenda sinagogi la nyumbani pale, walimtoa nje ili wamtupe chini ya mlima.
wachache sana. Ndio.
Ndio Yesu akapitia katikati yao, lakini
Akaenda kwa sinagogi nyingine.
hakumuona.
hawakumuona. Lakini alipoenda Nazareti pale alipolelewa katika Luka ile 16, 4:14,
Ndio. Aha.
alitukuzwa. 4:14 Luka, hebu.
4:14 Luka.
Yaani pale nyumbani alikataliwa, lakini alitoka akaenda Galilaya. Galilaya ndio alikubaliwa.
Inasema 4:14.
Ndio. Ndio.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya.
Ndio.
Habari zake zikienea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Ndio. Ndio. Unaona, alipotoka pale Nazareti ndipo kazaliwa, ndipo kulikuwa na shida pale, walitaka hata kumuua, lakini alipokwenda Galilaya watu wote walimtukuza. Hiyo ndiyo parable kama hiyo, nabii hakubaliki nyumbani kwake, lakini sio kwamba ati alikataliwa Israeli, kabila yake tu ya nyumbani.
Nyumbani kwake.
Kama saa hii pale umezaliwa, pale umelelewa, ukienda kusema ni mtu, wewe ni mtume, hautapata heshima.
Ndio. Hautapata heshima.
Hata Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipodai utume katika mji wa Maka, kina Abu Jahali walikuwa wakisemaje? Ai, huyu kijana amezaliwa hapa juzi tu, tukimuona tunamuona tu leo anasema ni mtume.
Tunamuona tu
Hauwezi pata ile hadhi ambayo utaipata nje kwa pahala ulipolelewa, and that is a national thing.
kabisa.
Akakuja akarudi katika andiko lako, akasema katika Luka 7:1 mpaka 10 kuponya yule Gentile, yule ambaye alikuwa amejenga msikiti, lakini amesahau kwamba kama ulivyosema kabila linaweza kuwa ni la nje ya nchi, lakini yeye ni mwenyeji na kapito yake ni Israel.
Ni mwenyeji hapo hapo Israeli
Hiyo ndio anasahau. Akaja na Mathayo, maswali yake nadhani mepesi kabisa Bwana Harun, yanataka tu akili kiasi.
kabisa. Inataka tu Bwana Harun akae chini tu kwanza azisome vizuri aelewe
Naam,
Atafakari
kwa akili ya pili na ya tatu.
naam, ni kweli.
Inaitwa 3D. Ukiangalia kwa hizo tatu utaweza kuelewa.
Naam. Akarudi katika katika Mathayo 15:24 anauliza kwa nini Yesu, kwa nini yule mwanamke ambaye Yesu anasema si vyema kutoa chakula cha watoto na kutupia umbwa, kwa nini yule mwanamke alimfuata Yesu hakukaa na ile imani yake kule akapona? Mbona amfuate Yesu ili Yesu amwambie imani yako imekuponya? Mbona hakukaa kule nyumbani?
Asante sana. Kwa sababu gani ule mwanamke amfuate tu Yesu asikae na imani yake?
Naam. Naam.
Unajua katika kitu moja, vitu vingine ni natural sana.
Naam.
Mtu akiwa na matatizo, kuna wataalamu wanasema hakuna mtu mjinga duniani kuliko mtu mwenye maradhi.
Aha. Naam.
Mtu mwenye maradhi anaweza akakuja kwako ukampatia mchanga ukamwambia ni dawa, atatumia kwa sababu ana shida.
Kabisa.
Kwa hivyo mtu mwenye maradhi kwanza hayuko sawa katika akili yake.
Naam. Naam.
Sio kwamba yule mwanamke ni mjinga, la.
Naam.
Mtu ambaye ana maradhi akisikia kuna tabibu mahali fulani atamkimbilia. Yule mwanamke alikuwa anajua Yesu anaponya na ana matatizo,
kabisa.
Naam.
mbona aendelee kukaa kwake? Unataka akufe? Huyu Bwana Harun kidogo nafikiri anamuonea huyu mwanamke wivu.
Lakini hata Yesu alipomsaidia, hata alipomwambia.
Mwanamke ana matatizo, anatakiwa akimbie akapate usaidizi kwanza, ndio maana akakimbia.
Naam.
Yesu akamwambia, unajua Yesu anaona mbali, anaona kuliko mwanamke anavyoona.
Naam.
Anaona mwanamke ana kila kitu, mbona anakuja kwangu? Akamwambia mwanamke ukweli, akamwambia wewe unayo, sio kwangu mimi, mimi hapa sikusaidii, lakini wewe mwenyewe una kila
Naam.
Uko na imani yako wewe.
kitu, uko na imani yako. Ndio mwanamke akajua. Sasa baada ya kujua ako na imani yake, yule mwanamke angeendelea kumfuata Yesu, ndio tungejua kweli.
Naam.
Lakini baada ya imani mwanamke hakufuata tena, alirudi na mwanamke binti yake akapona.
Ay.
Bwana Harun, nafikiri umeelewa.
Pia kuna huyu Philip naye huyu Philip anasema Muhammad alikuwa mtume wa Mwarabu.
Ndio.
Tukitaka kufanya ibada kama ni hija tunaenda Maka Warabuni.
Ndio. Aha.
Tukitaka wakati tunasali tunaelekea Warabuni.
Aha.
Tuachane na haya mambo ya Waarabu kwa sababu alikuwa Mwarabu. Mimi nashangaa. Sawa, tutakubali Muhammad alikuwa Mwarabu na utalijibu hili, lakini pia Yesu hakuwa Mkikuyu na hakuwa Mkenya.
Kabisa.
Na hakuwa Mjaluo, hakuwa Mkisii, alikuwa Myahudi.
Lakini aha, ndio
Kwa nini wanafuata Wayahudi na kusifu Myahudi na kuamini Myahudi?
hiyo itakuwa ni kichekesho, kwa sababu ni kama vile Yesu alikuwa anasema usitizame sijui nini kilichoko katika jicho la mwenzako,
Naam. Usitoe boriti.
Boliti
ukalisahau la kwako. Hiyo ni sawa sawa na kile alichokifanya yeye.
Naam.
Lakini bwana huyu aliyeuliza swali hilo, pengine tunaweza tukampatia, tumwambie sawa, tutaacha. Lakini ukituambia tuache kufuata Uarabuni na mambo ya Muhammad, maana yake unatuambia tuache hata Biblia 14:9 Zakaria. Maana
Kabisa.
14:9 Zekaria.
yake hata Biblia tuache, kwa sababu ndio imetuelekeza vile vile tuende kule.
Naam.
Sasa Biblia inaelekeza watu huko.
Biblia yenyewe inaelekeza watu Warabuni.
Sasa pengine tuache kila kitu sasa, tuishi kama wale watu ambao hawana dini sasa. Hilo ndo
Na ikiwa itaelekeza Warabuni itabidi hata na yeye huko huko Philip, hata na yeye afuate hii mambo ya Waarabu.
hata yeye aende huko, afuate mambo ya Waarabu, asiende kwingine.
Naam.
Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Tunaambiwa Mungu atakuwa ni mmoja juu ya kila kitu,
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja.
Mungu ni mmoja,
Nchi yote itageuzwa kuwa kama Araba.
Kwa hivyo nchi yote inatakiwa iwe kama nini? Kama Arabu.
Warabuni.
Ndio ufanye ibada yako kwa Kiarabu, Mungu muite Allah kwa lugha ya Kiarabu, mfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uache kuitana sijui Petronila na nini, jina hazieleweki, watu kuita watu Aisha, Fatima, hizo ndio vitu vya Kiarabu vinatakiwa nchi yote, haijabagua.
Naam. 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 Alafu kuna huyu ndugu yetu kutoka Kisii amechanganya maandiko, nadhani kidogo tutaweza kumpanua kiasi na kumfahamisha zaidi. Amesema Yohana 16:7 inahusu Roho Mtakatifu, haihusu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatoa Matendo 2:14 mpaka 18 na Matendo 2:32 mpaka 33. Hizi za Matendo zaweza Paulo hapa nani Luka, maana ndiye mwandishi wa Matendo, anaweza kuwa anazungumzia mambo ya Roho, lakini Yohana 16:7 haihusiani kabisa na Roho Mtakatifu. Nadhani hakufuatilia vizuri.
Hakufuatilia. Pengine leo atufundishe kwamba Roho Mtakatifu anafanya haki na hukumu, Roho Mtakatifu anaonya kuhusiana na dhambi, alafu Roho Mtakatifu anazaliwa na mwanamke.
Naam. Naam. Naam.
Akituelezea vitu hivyo, pengine tutamuelewa.
Naam. Na ningependa tuchukue tumpatie hii point azingatie, akiwa Kisii, maana anafuatilia vizuri. Hebu 16:7 tunataka point ya mwanzo tu peke yake, akiweza kuzingatia ataweza kuelewa.
Yohana
Yohana 16:7.
16:7.
Naam.
Inasema hivi 16:7, kitabu cha Yohana 16:7.
Ndio. Aha. Naam.
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Yesu anasema nawaambia iliyo kweli,
yawafaa nyinyi mimi niondoke,
yawafaa nyinyi mimi niondoke. Hii point muhimu, inawafaa nyinyi mimi Yesu niondoke,
kwa maana mimi nisipoondoka
kwa maana mimi Yesu nikikaa hapa duniani nisipoondoka.
huyo msaidizi hatakuja kwenu.
Kwa hivyo huyo haiwezekani kamwe kuja Yesu akiwa duniani. Lazima Yesu aende ili huyo aje. Kwanza swali tunauliza, Roho Mtakatifu alikuja Yesu akiwa ameondoka ama alikuja Yesu akiwa duniani? Yohana 20:21.
Yohana
21.
20:21.
Ndio.
Inasema hivi, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu.
Aha. Aha. Yesu akawaambia tena, assalamu alaikum, amani iwe kwenu.
Kama Baba alivyonituma mimi,
Kama Baba alivyonituma mimi,
mimi nami nawapeleka nyinyi.
mimi nami nawapeleka nyinyi.
Na akiisha kusema hayo,
Naye Yesu akiisha kusema hayo,
akawavuvia akawaambia,
akawavuvia akawaambia nini?
pokeeni Roho Mtakatifu.
Kumbe wanapokea Roho Mtakatifu Yesu akiwa wapi?
Hapa hapa duniani,
Na huyu Yesu anasema lazima aende ili huyo aje, maana hawezi kuja Yesu akiwepo duniani.
akiwa duniani.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu alikuja Yesu akiwa duniani. Ndugu kutoka Kisii, Roho Mtakatifu anakuja Yesu akiwa duniani. Kwa hivyo huyu sio Roho Mtakatifu, huyu ni mwingine. Ukisoma 12 inasema ni nani? Inatoa jina pale, sifa yake
12. Inasema wote ngapi?
hiyo sio 16:12.
16:12.
Aha.
Inasema hivi 16:12.
Ndio.
Inasema hata bado nikali nao mengi ya kuambia,
Hata bado ni gali ninayo mengi ya kuambia,
lakini hamwezi kuyastahamili hivi sasa.
hamwezi kuyastahamili hivi sasa,
Lakini yeye atakapokuja
lakini yeye atakapokuja, Roho wa kweli, sio Roho Mtakatifu.
huyo Roho wa kweli,
Na roho wa kweli ni sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Alijulikana kama Al-Sadiqul Amin, yani mkweli tena mwaminifu.
Amin. Na
So roho wa kweli, na tafsiri ya jina Muhammad, si wewe unaitwa Muhammad.
Kabisa.
Tafsiri ya jina Muhammad ni nini?
Ni msema kweli, mpole na mtu ambaye maneno yake yote ni mazuri.
Kwanza ni msema kweli. Naam. Ni mazuri. So hii ni sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani bwana ndugu yetu kutoka Kisii utakuwa umetuelewa. Tunarudi studio ya pili kwa ajili ya maswali mengine.
Naam, shukran sana Yusuf na asante sana kwa watu wote walioko katika upande wa pili wa studio.
Kuna ule aliuliza Muhammad
Msikilizaji, unatupata kupitia 0727444454 ama
Haiwezi kusikika.
haisikiki amekata.
Labda
0738648881. Kama
Huyo
wanafungiwa huko.
ulivyosikia ni kwamba naye tuwapatie fursa
Muhammad alienda wapi?
Ade?
ambao si Waislamu nafasi ya
Aliuliza majamaa
Oh, hiyo swali nzuri.
kuweza kupiga simu.
aliuliza Muhammad alienda wapi
Iwapo pengine wewe ni Muislamu, jaribu sana
Muhammad sasa yuko wapi na Yesu yuko wapi?
na Yesu yuko wapi?
kutuandikia rafa, tutakuwa tunajaribu kusoma. Kama ndugu yetu hapa anasema kwamba shida ya hawa ambao si Waislamu ni kwamba hawaelewi lugha. Asante sana Kivudhi Munyoki kutoka Kitui. Na Iqraa FM, hello.
FM.
Hello.
Ni Harun, nimerudi tena maswali mengine.
Ndio Harun.
Swali la kwanza patikana kwa kitabu cha Luke 4:43.
Luke
Luke 4:43.
4:23.
4:43.
4:43.
Ambayo Yesu anaambia, anasema, preach the kingdom of God to the other city.
Ndio.
First of all, I was sent for this purpose. Sasa hivi leo anawatuma wa wake kwa miji mingine, kwa anatuma kwa miji mingine, unaona? Kwa mfano tunajua, kwa mfano sasa hivi Thomas mwili wake uko pale India Chennai, Peter mwili wake uko pale Rome, Holy Family Basilica. Unaona, sasa inamaanisha alikuwa anaenda kwa nchi zingine kupreach neno la Yesu, unaona? Swali la pili inatokana katika John 3:16.
Ndio.
Hapo inasema for God so loved the world, not for God so loved the Israel. Inasema clearly for God so loved the world. Unaona? Dunia. Unaona? Kama ilikuwa ni kwa Israel ingesema the world. Alafu swali la tatu inatokana kwa John 12:44-46.
Ndio. Okay.
Hapo inasema John 12:44, John 12:44-46 ambayo inasema I have come to the world and light, the world kwa dunia as light, so as into Israel. Unaona, neno ni world, dunia yote.
Okay.
Swali la mwisho inatokana katika Daniel 7:14 ambapo kutabiri wake imesema kabisa ni kwa all people, all nations and languages to serve him.
Ndio.
Yaani watu wote, mataifa yote na kabila zote zimserve him. Unaona?
Okay.
Hiyo Daniel 7:14 iko very clear kwamba Yesu alikuja kwa watu wote. Unaona?
Okay.
Na nitarudi kumalizia baadaye.
Shukran sana Harun. Msikilizaji unatupata kupitia 0727444454. Dennis kutoka Kisii vile vile tutakuwa tunasoma, naona rafa yako ina maandiko, tutakuwa tunajaribu kuiangalia. Na Iqraa FM, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alikuwa na ule jamaa ameuliza swali na Muhammad yuko kaburi, Muhammad alisema Muhammad yuko wapi na Yesu yuko.
Naam.
Hilo swali ndio tunangoja lijibiwe.
Oh.
Sawa sawa.
Haya, naam. Kuna swali imeulizwa kuhusiana na Muhammad yuko wapi hivi sasa na Yesu yuko wapi. Ndugu yetu alikuwa anatukumbusha. Katika rafa anasema kuna aya ya kwanza ambayo ametoa Dennis kutoka Kisii anasema nimetuma mjumbe wangu, Mungu alisema. Hii ni alisema kumwambia malaika, ni aya ya 3:1 hadi 3. Malaika ni 3:1 hadi 3. Isaia. Kuna Yohana, zimeandikwa nyingi sana. Anasema Mathayo 3 na 10, Mathayo 3:11 anasema Elijah angekuja, na kuna malaika 4 ambayo inazungumzia malaika 4:5 Mathayo, na vile vile kuna hii ambayo inasema Yesu ndiyo alitumwa na Mungu, ni Yohana 12, 12 hadi 15, na vile vile kuna hii anasema Yesu ndiye nuru ya dunia ni Yohana 7:28 hadi 29. Kuna hii inasema sasa sisi tu mashahidi wake, Matendo ya Mtume. Kuna aya ametoa hii 2:32 hadi 33. Anasema tulikombolewa na Yesu.
Wa kwanza Petro 1:18 hadi 21. Na hapa kuna ingine ametoa, anasema Yesu ndiye kuhani mkuu kupitia maandiko 5 Waebrania 5:5 hadi 10. Ndio swali lake ile, anauliza kama Mtume Muhammad ndiye alitumwa, kazi gani alifanya? Kama Mtume Muhammad ndiye alitumwa, je, ni kazi gani ambayo alifanya? Natumai imeeleweka ustadh.
Naam, nimekuelewa vizuri.
Na msikilizaji unasema nasi kupitia 0727444454. Ustadh, jaribu kujibu hayo, natumai nimeweza kuisoma sawa.
Sikujaribu bali ni kuyajibu kweli. Kwanza aliyeuliza kuhusiana na Muhammad yuko wapi na Yesu yuko wapi, tunaelewa sana haya maswali Ustadh Muhammad, maana sisi tuko katika ground za street dawa, huwa haya maswali yanaulizwa. Lengo la huyu ni kwamba Muhammad alikufa akazikwa na Yesu yuko hai, yuko juu mbinguni. Na ndugu yangu, ningependa ufahamu kwamba mtume kuondoka duniani ama mtume kufa haimaanishi kuwa sio mtume, kwa sababu hata Ibrahimu alikufa akazikwa, Musa alikufa akazikwa, na hawa ni mitume wakubwa na wanafuatwa mpaka saa hii duniani. So mtume kufa akazikwa kufanyi kuwa si mtume. Na Yesu kuna sababu iliyofanya asife akapelekwa juu mbinguni, kwa sababu jamaa walitaka kumuua, Mungu akamficha kwake, na Yesu atarudi duniani na atakufa pia kama alivyokufa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani hiyo inakuwa imeeleweka vizuri. Alafu ndugu zetu wengi tukiangalia kama tutafuata kulingana na mantiki hii ati tunafaa tufuate Yesu kwa sababu Yesu yuko hai, yuko mbinguni na Muhammad amekufa, yuko kaburini, tusimfuate. Ikiwa tutatumia mantiki kama ile, basi tutasema wanadamu wote duniani ni wafuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndivyo tutakavyosema, kwa sababu wote wanadamu tunakufa, tunazikwa, tunamfuata nani?
Kabisa.
Muhammad
Muhammad sallallahu
So hii ni njia moja ya kuonesha watu wote duniani ni wafuasi wa Muhammad, maana wanafuata wapi? Kule kaburini.
kaburini.
Ingekuwa kwamba ni wafuasi wa Yesu, angekuwa akipanda na mabawa akienda mbinguni. Nadhani hilo litakuwa limeeleweka kufikia hapo.
Nikiongezea kidogo, unajua mtu msomi hawezi kuuliza swali hilo.
Naam. Naam.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mwanzo nilitangulia kusema kuna mtu atauliza swali, kuna vile tutamjibu na kuna majibu yanaweza yakawa mawili.
Naam. Naam. Naam.
Hasa moja ameshapewa, acha nimpe na ya pili.
Naam.
Mtume Muhammad alipoenda katika safari ya Isra wal Mi'raj, katika mbingu ya kwanza alikutana na Nabii Adam.
Naam. Naam.
Nabii Adam alikuwa amekufa hajakufa?
Amekufa kabisa.
Anafanya nini mbingu ya kwanza? Mbingu ya pili akapatana na Yahya.
Naam.
Yahya alikufa hajakufa?
Amekufa.
Anakutana naye kule kufanya nini?
Naam.
Maana yake Nabii Muhammad vile vile ameuliza yuko wapi? Yuko mbinguni Nabii Muhammad.
Naam.
Ndio maana Allah anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un.
Aha. Naam.
Usidhani wale waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu kuwa ni maiti kama mnavyodhania nyinyi, bali wako hai wanaruzukiwa kwa Allah.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Nabii Muhammad yuko mbinguni, Musa yuko mbinguni, wote wako kule.
Naam. Na pia katika kitabu cha Mhubiri inasema kwamba mwili kurudia nchi kama ilivyokuwa mwanzo na roho kurudia Mola aliyeumba.
Muumba wake kabisa
So unapokufa pia ni mwili unazikwa, roho inaenda wapi?
kwa Mwenyezi Mungu.
So roho ya Muhammad pia iko kule kwa Mwenyezi Mungu, katika jawabu la namna ya pili. Shukrani Ustadh Muhammad. Na amerudi Haruni tena hapa, anasema Yesu alisijui hata alikwenda Rome. Mimi sijaona hiyo. Wewe umeona mahala Yesu amekwenda Rome akifanya nini?
Anatafuta nini Rum? Kwa andiko gani?
Ameenda nchi zingine. Yesu alifika mipakani. Kama vile sisi kuna wakati tunafanya dawa, tunaenda kufikisha ujumbe pale Busia, tunaenda Malaba, ile ni mipaka. Ukiwa Busia utahubiria Wakenya na Waganda.
Kuna andiko hapo alilitoa, sijui ni Luka ya 4.
Naam. 4:43.
Soma hiyo andiko.
Naam.
Luka 4:43. Inasema hivi 4:43.
Aha.
Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia.
Aha. Ndio. Sasa hapo katika miji mingine pia tatizo lake akaliachia hapo.
Naam.
Hii miji mingine pia ndio wapi? Endelea sasa.
Naam.
Kwa maana kwa sababu hiyo nalitumwa.
Ndio. Kwa sababu hiyo ndio.
Basi alipofika alipokuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Sasa Galilaya ndo miji mingine, kwani Galilaya si bado ni Israeli?
Bado ni Israeli.
Kwa hivyo hizo ndo miji tu
Tena Israeli si mji, una miji mingi, ni nchi, ni kama Kenya.
mingi.
Inatupasa kuhubiri Kenya, miji mingine kando na Nairobi.
Alafu andiko hilo ukitaka kulielewa Bwana Haruni, nenda kwenye reference, itakupatia reference nzuri tena katika Luka 8:11 reference yake inakuelezea vizuri.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hiyo bado ni Israeli tu, wala hajatoka nje ya Israeli ama kwenda Rome.
Naam. Ni kama vile tunasema miji ingine. Sasa tumehubiri sana Nairobi, tutaenda miji nyingine.
Ndio. Ndio.
So miji mingine tutaenda Nakuru, tutaenda Nyeri, tutaenda Mombasa, lakini bado tuko wapi?
Mombasa, ndio. Tuko Kenya,
Tuko Kenya. So hii miji mingine bado Yesu yuko katika Israeli.
Israeli. Ndio.
Hapa sasa akaleta kizungumkuti, na hii ndio mada ambayo tutakayoangazia katika wiki ijayo.
Aha. Wiki ijayo.
Yohana 3:16 akasema, mbona hapa inataja ulimwengu?
Aha.
Kwa maana jinsi hii Mungu kaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Mbona inataja ulimwengu na akamtoa mwanawe wa pekee? Mbona hapa iko hivi katika 3:16?
Kwenye 3:16 mbona inataja ulimwengu? Ndio swali lake.
Naam.
Nafikiri kwanza nitamjibu na logic.
Naam.
Kwenye Biblia ukisoma kitabu cha Ezekiel, hebu soma Ezekieli kama sijakosea 17:23, tumjibu hili neno ulimwenguni.
Naam.
17:23.
Kama sijakosea soma hilo, kama nitakosea nitarudi kulijibu baadaye nikilitafuta.
Juu ya mlima wa mahali palipoinuka.
17, hebu nenda 25.
25. Inasema hivi, imefika 24.
Naam.
Na andiko hilo nitalisoma kwa kichwa, alafu baadaye nitamtolea reference ili aweze kwenda kuangalia.
Naam. Naam.
Andiko linasema hivi:
Aha.
basi akawapatia kikombe kuwanywesha ulimwengu mzima, naye ilikuwa ni Israeli na miji ya Yuda.
Naam. Naam.
Maana yake ukizungumzia neno ulimwengu bado inarudi kwenye Israeli na miji ya Yuda. Ndio maana ukisoma ile map ambayo iko nyuma ya Biblia imeandikwa ulimwengu wa Israeli.
Naam. Hakuna Kenya. Naam.
Maana yake pale pale Israeli inarudia pale ulimwenguni. Kwa hivyo sio nchi yote,
Tena neno ulimwengu linapunguza uzito wa neno dunia, kwa sababu kwa sasa tuna ulimwengu wa wana michezo.
dunia nzima. Aha.
Sio sote tunacheza, kuna wale wanacheza kule.
Ndio kabisa.
So lile neno ulimwengu linapunguza uzito wa neno dunia.
Huyu Bwana Harun nampenda, anasoma, tatizo kuelewa tu.
Naam.
Unajua unaweza kuwa wewe ni msomi lakini hujaelewa umesoma nini.
Tena katika ingine ambayo ni Yohana 12:44-46 ametoa, Yesu alikuwa ametumwa, alikuja duniani.
Aha.
Kuna kitu moja nadhani lugha ndio inatatiza Haruni.
Ndio.
Yesu hakuwa mbinguni, alikuja duniani, maana Israeli iko duniani.
Ndio.
Sio kwamba katumwa kwa dunia nzima, bali alikuja duniani.
Na maana yote alikuja duniani.
Unaona?
Ndio.
Sio kwamba katumwa dunia nzima, alikuja duniani. Na ndivyo ilivyo kimaandiko. Kwa hivyo kusema Yesu alikuja duniani hakumfanyi kwamba ni mtume wa dunia mzima. Akaporoga utabiri hapa. Utabiri aliyoporoga ni utabiri wa Danieli 7:14. 7:14 akasema imetaja atakuwa ni kiongozi ama atatawala katika dunia mzima. Lakini huyu sio Yesu 7:14. 7:14 utabiri huu hauhusu Yesu.
Tatizo kuna kitu moja na ningependa kusema ili kuweza kuelewa kitabu cha Ezekieli
Naam. Naam.
unatakiwa uweze kuwa na reference ambazo zitakusaidia kuweza kuelewa. Ndio maana yeye akasema andiko hilo linamhusu Yesu wakati alimhusu Yesu.
Naam.
Kitabu cha Ezekieli ni kitabu cha maficho sana, pamoja na kitabu cha Danieli.
Naam. Naam.
Hivi ni vitabu vya maficho ambazo tafsiri zake zote ziko katika vitabu vya Ufunuo.
Vya ufunuo. Naam.
Ukisoma Revelation utapata storia hizo zikifunuliwa, zikitafsiriwa vitu ambavyo vilikuwa vikitendeka katika vitabu hivyo. Nafikiri hilo ni kwenda tu yeye mwenyewe aperuzi vitabu aweze kusoma, wala Yesu hahusiani hapo.
Na pia ningependa kumuongeza yeye na wasikilizaji andiko muhimu sana, wazidi kufahamu Yesu ni nabii na sio nabii kwa dunia mzima, katika kitabu cha Mathayo 19:27.
19:27.
Naam.
Inasema hivi 19:27.
Naam.
Mathayo.
Ndio.
Inasema ndipo Petro akajibu akamwambia,
Petro alimjia Yesu akamjibu akamwambia,
tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Waisraeli.
Yesu akawaambia, ehe, ndio, ndio, naam, ehe, mkihukumu. Kwa hivyo Yesu na wafuasi wake, Yesu anasema wanafunzi wake 12 wataketi katika viti 12 wakihukumu kabila 12 za Israeli. Kumaanisha Yesu kazi yake, utendaji kazi wake unabaki katika Israeli. Kuna huyu aliuliza Muhammad ni kazi gani alifanya? Ona.
Yaani swali hilo lingekuwa ni Muhammad kazi gani hajafanya?
Naam.
Maana kazi aliyofanya nyingi sana
Naam.
ambazo nyingi mpaka sasa hivi ndio hata watu wakubwa wanakuja kuligundua kupitia kwenye wanasayansi, kupitia kwa ma theologians, vitu vingi ambavyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya.
Naam. Aha.
Ila huyo nilivyomuelewa, sio vitu vya kawaida Muhammad alivyofanya.
Naam.
Anataka kujua ni kitu gani kubwa ambacho Muhammad alifanya, au kama miujiza ndio lengo lake.
Naam.
Maana ukisema oh, Yesu alifufua wafu, sijui nini, vitu kama hivyo.
Naam.
Sasa Nabii Muhammad ikafanya kitu gani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya kitu ambacho watu wengi hawajaweza kutarajia. Ukisoma katika sura ya 53 aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea miujiza katika miujiza mikubwa ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akisema kwamba Nabii Muhammad aliweza kuiamrisha mwezi ukapasuka mara mbili.
Naam. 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 Naam.
Na hili watu wa NASA au wale watafiti wa kwenda kwa mwezi kwenda kulitazama walihakikisha, na wale ni Wakristo au ni wazungu ambao sio Waislamu, walihakikisha kweli mwezi umepasuka na umesadikisha namna ilivyosema Qur'ani kwamba mwezi umepasuka.
Naam.
Hili ni kitu ambalo nafikiri kama wewe utakuwa ni mtu ambaye uko katika mtandao utakuwa umeshaona kutana nayo na unajua ni kitu gani kinaendelea. Kwa hivyo hii ni miujiza ambayo haijafanywa na mtu yoyote.
Naam.
Kwa hivyo manabii wote, Musa alipasua bahari, Yesu hajawahi kupasua bahari.
Naam. Naam.
Haziwezi kufanana miujiza yao.
Naam.
Yesu alifufua wafu, Nabii Muhammad hawezi kuja tena naye akafufua wafu.
Aha.
Umeona? Muhammad alipasua mwezi, Yesu hata huko kukaribia hawezi, hata akirudi mara ya pili yule aliwezi.
Naam.
Kwa hivyo kila mmoja na miujiza yake.
So hiyo imeeleweka kabisa. Tunarudi studio ya pili tuweze kupata maswali kwa wasikilizaji.
Naam, shukran sana Ustadh. Kuna yule asema asalamu alaikum, anajaribu kusema kwamba jawabu wale wanauliza Muhammad yuko wapi, Mhubiri 12:7 imeweza kufafanua. Naam, Iqra FM, halo.
Halo, habari ya studio.
Salama sana, nani mwenzetu?
Naitwa James.
Ndio James.
Nauliza wakati walikuwa wametumwa kwa wana wa Israeli, hawa watu wengine walikuwa hawakuwa na mtu ametumwa kwao.
Okay, tajibiwa.
Alama makosa ilikuwa ni nini?
Oho, sawa. Shukran. Haya, msikilizaji, kumbuka nambari zetu za simu ni 0727444454 ama 0738648881. Halo Iqra FM. Hello.
Aaron, nilikuwa nasema ile swali nilikuwa nimeuliza kuhusu kwenda kupreach Rome, nilikuwa namaanisha Peter, ukiona kwa
Ndio. Ulikuwa unamaanisha nini?
nilikuwa namaanisha wewe, nilikuwa namaanisha ni Peter. Peter alienda hadi Rome akapreach, hata amezikwa huko mpaka wa leo mwili wake uko huko. Unaona?
Peter.
Rome. Alafu ukiangalia pia Thomas mwili wake uko India, Chennai India, ambao ni nchi ya Israel, mpaka leo mwili wake uko intact haujaharibika. Hiyo iko vitabu vya historia, iko hata mpaka leo video iko. Unaona? Hiyo nilikuwa namaanisha.
Lakini sasa swali unajua nadhani hapo utakuwa umechanganya kwa sababu mada ni Yesu kama alitumwa kwa ulimwengu mzima.
Alafu nilikuwa nauliza kwa swali, nilikuwa namuuliza kwa Luke 43 ambayo ilikuwa inaonyesha wafuasi wetu wakaenda kupreach kwa miji mingine.
Ndio.
Nilikuwa najaribu kuelezea kwenye nilikuwa nimeuliza hiyo ya kwanza.
Okay.
Alafu swali la pili, tunaona katika Biblia yetu nimesoma, siona mahali Yesu akiongoza vita dhidi ya makabila mengine ama nchi nyingine. No. Lakini tunaona Muhammad ameongoza vita kwa mfano vita vya Badr, vita vya Uhud, unaona? Hata swali Hapo nauliza shudi.
Mtume kwa dunia mzima.
Kama Muhammad alikufa kwa makabila zingine, mbona tena aongoze vita dhidi ya makabila mengine? Na yeye ni wa watu wote. Unaona? Sasa jambo la mwisho, ningependa siku moja tujawalale watafute muda tuzungumzie kuhusu utabiri wa Muhammad ndani ya Biblia.
Ndio.
Kwa sababu nimeona leo limezungumziwa sana leo. Unaona? Ili kwamba utabiri wa Muhammad ndani ya Biblia.
Okay, sawa, shukrani.
Tafute muda tuzungumzie hilo swali. Jambo.
Haya. Msikilizaji, sema nasi kupitia 0727444454 iwapo una maswali, tusije tukakuacha nyuma, pengine una maswali. Kabla tuelekee upande wa pili wa studio, tunayo kama dakika 2 ya kuweza kuuliza maswali, japo uliza maswali ndani ya mada ili tuweze kuendelea. Na Iqraa FM, hello.
Halo, mimi naitwa William.
Hello. Ndio.
Sasa nauliza tu maswali mawili ama matatu.
Naam.
Mimi kulingana na vile mmeeleza, ninaona hiyo ni ukweli. Muhammad alitumwa na Mungu, halafu Isa alitumwa na Mungu.
Ndio.
Lakini ukiangalia nyuma, wanaambia Ibrahimu ya kwamba through you I will bless all nations. Na Ibrahimu anapozaa hao watoto, hata yeye anasema ya kwamba Ishmaeli ndiye angekuwa, lakini Mungu anaambia yeye hapana, sio Ishmaeli, ni Isaac.
Ndio.
Na wakati huyu mjamaa anaitwa Israeli anataka kukufa, anaanza kubashiria watoto yake, na anasema ya kwamba sio Waisraeli wote, anasema ni nyumba ya Yuda. Anasema huo utawala hautaondoka kabisa mpaka mwisho, na anazungumzia sasa Yuda.
Ndio.
Sasa sio Waisraeli wote wangetawala. Alafu finally, mimi naheshimu Muhammad, hata kama ningekutana na Muhammad kabla ya Kristo ningekuwa sahaba wake, lakini makosa iko hapa.
Ndio. Ndio.
Wakati ujumbe wa Muhammad unakuja ukiwa mzuri sana, lakini kuutekeleza ni ngumu. Kwa mfano, Muhammad aliletewa mwanamke wa zinaa na Yesu pia akaletewa mwanamke wa zinaa. Yesu anasamea wake, Muhammad anapiga wake mawe. Sure, ninakuuliza, wakati unaleta watu kwa toba na mmoja aambiwe kama umeiba utakatwa mkono, na mwingine aambiwe ukiiba utasamehewa, nani atakuja kwa msamaha? Utaona kikundi cha Yesu kwa msamaha kwa sababu wanasamehewa bure.
Okay.
Sasa masharti ya dini ya Kiislamu inafanya watu wanakuwa wanafiki, mpaka hata Muhammad anabashiri ya kwamba watahudhurishwa. Sasa at the same time nasema ya kwamba Yesu alisema kuna mtu atakuja, na kweli Muhammad atakuja, na Muhammad tena anapiga mpira ya kwamba Yesu atakuja. Sasa from that view, wewe wamekupea mpira uingize bao na tena wewe unagawa. Sasa huyu Yesu tena atakuja kufanya nini na atakuja kwa watu gani?
Sawa sawa.
Na finally mnasema ya kwamba akikuja atakuja apigane na Dajjal, lakini sasa atakufa. Nani atamuua kama ameua Dajjal?
Okay.
Asante.
Shukrani sana ndugu yetu, maelezo na vile vile swali nzuri. Nadhani nikurejeshee Yusuf.
Naam, tumeelewa maswali mazuri yanahitaji tu ufafanuzi zaidi. Kwanza ningependa kabla niweze kupatia Ustadhi Muhammad, kwanza nimfafanulie huyu ambaye anasema Yesu atarudi. Tunasema atarudi, atarudi kwa kina nani? Kwanza Yesu akirudi, kwanza hatarudi kama nabii, mtume tena, sio kwamba atakuwa amekuja kufanya kazi kama mtume wa umma huu. Mtume wa umma huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu akafafanua vizuri akasema Yesu atakuja kuua Dajjal, and that is true. Kulingana hata na Biblia wa Thesalonike 4:2 4:3, mtaangalia pale ni kwamba Yesu atamwangamiza Dajjal kabisa. Hiyo ni ukweli. Anauliza ikiwa Yesu atamuua Dajjal, nani atamuua Yesu?
Hiyo ni jambo la rahisi sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kulu nafsi dhaikatul maut, na kwa aya haraka haraka 28 88 Qur'ani, lazima afe, na atakayemuua Yesu ni hivi, atakufa kifo cha kawaida kama wanavyokufa wengine hospitalini, wengine wamelala hivyo hivyo bila hata ugonjwa, unalala asubuhi na kutikana umekufa. Atakufa tu kawaida. Soma andiko 28:88.
28 28 88
Ni swali liko nje ya mada kidogo, lakini bado linaweza kusaidia kwa sababu lishaulizwa.
28 88. Wala usimwambie, usimwombe pamoja naye Mwenyezi Mungu mwingine.
Usimuombe.
Hakuna abudiwe kwa haki ila yeye, kila kitu kitakufa isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu.
Ndio. So hii ni fatwa, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu kitakufa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa kila kitu kitakufa isipokuwa Mwenyezi Mungu, ni kumaanisha Yesu hata akiua Dajjal bado atakufa, maana atakayebaki hai peke yake ni Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu.
Na hiyo sio Qur'ani tu, hata Isaya 51:6.
Isaya 51:6.
Unajua kuna wengine wana imani kwamba ataishi hapa duniani milele.
Yesu atakuja, wataondoka, watamea mabawa, waondoke.
Wataondoka na mabawa.
Inueni macho yenu mbinguni,
Yes, andiko linasema katika Biblia, inueni macho yenu mbinguni
mkaitazame nchi ya chini,
mkaitazame nchi chini,
maana mbingu zitatoweka
maana mbingu zitatoweka.
kama moshi, na nchi itachakaa kama vazi, nao wakao ndani yake watakufa kadhalika
Ndio. Ndio. Wanaokaa katika mbingu na katika nchi watakufa kadhalika.
kadhalika.
So atakaye baki peke yake ni Mwenyezi Mungu. So lazima Yesu atakufa, na atakufa kifo cha kawaida, hatauliwa na yeyote. Angekuwa wakuuliwa, angeuliwa na Wayahudi na hawakuweza kumuua. Wamakataluhu wamasolabuhu. Hiyo ilikuwa ni mada iliyopita. So Yesu atakufa na atakufa kifo cha kawaida baada ya kuua Dajjal. Alafu hapa kuna huyu nani?
Ungemalizia na huyu mzee wa mwisho, kwa sababu ushaanza kujibu maswali yake.
Naam. Naam.
Alikuwa anauliza kumfuata Uislamu ama Muhammad ni ngumu, kwa sababu mtu akizini kwa Yesu anasamehewa, kwa Muhammad anauliwa.
Naam. Yesu alisamehe yule. Ehe. Naam, naam, naam.
Umeona?
Kwanza huyu kasoma vibaya, kakosa kuelewa maandiko. Yesu hakusamehea mzinifu, wala Yesu hawezi kusamehe mzinifu, kwa sababu Yesu anasema sikuja kutagua Taurati na manabii, bali kutimiza sheria ya Taurati, sheria ya Musa.
Tangua Taurati,
Mzinifu lazima apigwe mawe.
apigwe mawe.
So anashangaa mbona Yesu hapa mzinifu ati anamsamehe, lakini Muhammad anaamrisha mzinifu apigwe na mawe. Yesu sheria yake ni sawasawa na ya Muhammad na hakumsamehe. Sikiliza hii mantiki ya hii aya tuweze kuelewa vizuri. 8:1 kitabu cha Yohana.
8:1 Yohana.
Ndiyo, nadhani hapo ndipo wanapochukua wengi na hawaelewi wengi.
Hakuelewa kidogo.
Ni wengi sana. Wasikilizaji wengi wanajua Yesu alimsamehe yule mzinifu, lakini Yesu hakumsamehe. Yesu alifanya haki, ni hakimu mkweli tena mwaminifu.
Walikwenda kila mtu nyumbani kwake,
Walikwenda kila mtu nyumbani kwake,
na Yesu akaenda mpaka mlima wa Mzeituni.
naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni.
Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni,
Hata asubuhi kulipokwisha, Yesu aliingia tena hekaluni,
na watu wote wakamwendea,
na watu wote wakamwendea.
naye akaketi akawa akifundisha.
Ndio
Waandishi na Mafarisayo wakamleta mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi,
waandishi na Mafarisayo walileta mwanamke ambaye amekamatwa akizini, amefumaniwa katika uzinifu.
wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa kizini.
Wakamweka katikati. Ndio.
Basi katika Taurati Musa alituamuru tuwapige kwa mawe watu wanawake namna hii, nao wasemaje?
Ndio.
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu,
Kwanza chukua hii pointi ndugu yangu. Kumbe hapa Yesu yajaribiwa, kumaanisha hapa hakuna uhakika wa neno lenyewe.
Ndio.
Wanasema hili jambo wakimjaribu Bwana Yesu. Hebu tusikilize Yesu akafanya nini ili wamshtaki Yesu.
ili wapate sababu ya kumshtaki.
Hapa Yesu akiteleza kidogo, anashtakiwa, anauliwa, anafungwa na Pilato. So hapa Yesu yuapimwa akili, anapimwa kama ni msomi ama kama ni hakimu mwadilifu.
Ni nabii kweli.
Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake
Yesu akainama akaandika kwa kidole chake. Alafu ndugu pasta ambayo unatusikiliza, tungependa kujua Yesu aliandika nini pale chini. Ukijibu hayo, tuonane tukule chakula cha jioni pamoja. Ehe.
katika nchi. Nao walipozidi kumhoji,
Ndio. Nao walipozidi kumhoji,
alijiinua akawaambia,
alijiinua akawaambia,
yeye asiye na dhambi miongoni mwenu wa kwanza kwa kumtupia jiwe.
nawe. Kumbe Yesu anasema kama kuna mtu ana dhambi hapa, au wa kwanza wa kumtupia jiwe. Yesu dhambi anayomaanisha sio madhambi ya mtu ambaye ametenda huko kando. Kuna dhambi fulani imetendeka hapa katika majaribu. Yeye ambaye hana hiyo dhambi hapa, au wa kwanza wa kutupia mawe. Ehe.
Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Yesu akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Na waliposikia wakashtakiwa kwa dhamira zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao.
Ehe. Wakaondoka. Ehe. Wacha sasa tuwape mantiki ya aya. Kwanza Yesu walikuwa na mjaribu. Kwanza wenye kushtaki wamekuja na mwanamke ambayo wamemfumania kizini.
Mmoja
Hivi mwanamke anazini peke yake? Is it possible?
Haiwezekani.
Kwa hivyo walianguka mtihani.
Haiwezekani, lazima wawe wawili.
Dhambi yao moja, dhambi ambayo walikuwa nayo ni kumsingizia mwanamke amezini. Huyu mwanamke hakuwa mzinifu, hakufanya kosa yoyote. Angekuwa amezini, Yesu angesema mpigeni na mawe, maana ndiyo sheria. Lakini huyu mwanamke hakuwa amezini, maana angekuwa amezini wangemleta na mwenzake, maana sheria ya Musa inasema wote wawili, mwanaume na mwanamke, maana mwanamke hajizinii, wote wawili wapigwe kwa mawe.
Mawe.
So wana dhambi ya kumsingizia na hawakuleta yule wa nini
Wa pili.
wa pili
wa pili. So sababu ya asipigwe na mawe ni kwamba alikuwa hajazini, alikuwa hajafanya kosa. So hiyo ndio ilifanya
Walikuwa na njama tu ya kumsingizia Yesu ili Yesu amrishe mwanamke auliwe, ndio watafute njia ya kumuua Yesu.
wa mshtaki Yesu.
Na Yesu akajua ukweli.
Akajua ukweli kwa sababu alikuwa ni msomi na ni wakili mwadilifu. Pia katika maoni ya Harun anasema nilikuwa nasema Peter ndiye alikufia Romu na kaburi yake iko Romu. Peter kwanza mpiga Kristo bwana Haruni, kwa sababu Yesu alisema kwamba jogoo atawika mara tatu, Ustadhi Muhammad,
mara tatu
Ndio.
na Petro atafanya nini?
atamkana
Atamkana. Na katika Mathayo 10:34 Yesu anasema atakaye nikana mbele ya
Atamkana mara tatu.
mbele za watu
watu nitamkana mbele ya Baba yangu aliyoko wapi?
Aliye mbinguni
mbinguni,
Na Yesu si muongo. Kama Yesu ni mkweli, Petro alimkana na Yesu atamkana mpaka wapi?
mbinguni,
kwa Mungu.
So Yesu, Petro kwenda Romu, hiyo ni kwa hiari yake, maana yeye kwa si maamrisho ya Yesu, maana alimkana nani?
Sio maamrisho ya Yesu. Ndio matatizo ya balaa hii yote ya kuanzisha Katoliki huko mpaka ikatawala dunia.
Naam, yeye ndiye ameleta hii bala yote, ndio, na akaanzisha Ukristo huko wakiwa na Paulo,
Ndio ikaletwa injili hizi zote. Hiyo ndo mpinga Kristo wa kwanza kabisa.
Petro. Na tunakumbuka hata Yesu aliwahi kumwambia katika 16:23 Mathayo, nenda nyumba yangu nani?
Shetani.
shetani
So yeye lazima angeenda Roma, hata angetaka hata Shaila angeenda. Unaona?
Ndio.
So huyu Petro hatuna shida na yeye, hata angetaka kwenda Bolma, aende popote ambapo anataka.
Akuja hata hapa Nyeri
Hakuja hata Nyeri, hatuna matatizo na yeye. Yeye ni mpiga Kristo. Tuko pamoja.
kabisa.
Alafu anasema huyu ana maswali hapa, anasema ikiwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ametumwa na dunia katika dunia mzima, kwa nini akapigana vita vya Badri, vya Uhud, akapigana na makabila mengine na yeye ametumwa kwa dunia mzima?
Ndio. Asante sana. Hiyo nafikiri tatizo ni majina ambayo yamepatiwa hizo vita ndo zinamchanganya.
Kina Banu Hashim
Hizo vita zote Mtume Muhammad alikuwa anapigana na Waarabu tu, hakupigana na makabila mengine.
ilikuwa pale kwao
Alikuwa anapigana na wale wale tu watu wake.
pale kwao tu, home ground.
Maka na Madina na Taif.
Kwa nini? Na hiyo ndo sunna kwanza. Hata Yesu alisema yote atakayenipinga mleteni hapa ni wachinje.
Ndio.
Umeona? Kwa hivyo watu wako wakianza ndio vita vinaanza na watu wako kwanza, mpaka watu wako kwanza wapate ukweli.
Naam. Naam.
Yesu na katika historia wale wahistoria wakubwa wa Kikristo wanasema katika watu ambao wamekufa katika vita vyote ambavyo aliwahi kupigana Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake mpaka anaondoka, katika vita vyote alipigana, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, watu waliokufa hawafiki hata watu 12,000.
Naam. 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 Naam.
Lakini katika Yesu miaka 33 tu ameisha, katika mambo yaliyotokea wamekufa zaidi ya watu 50,000.
Naam.
Sasa wagani waliomwaga damu zaidi? Yesu anasema wasiotaka ni watawale, leteni niwachinje.
Naam. Tena Muhammad.
Muhammad kwenye Qur'ani anasema 9:6 Qur'ani, Mtume Muhammad anasema katika watu wanaompinga, anasema wasameheni na wapelekeni nyumbani yao katika sehemu yao ya salama bure.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio tofauti.
Naam. Na katika Muhammad hakuwahi kupigana na mtu ambaye hampigi.
Hapigani naye,
Ilikuwa Muhammad anapigwa kwanza ndio analipisha kisasi.
anajizuia
Anajitetea.
Na kwingine ilifika ikasemekana hata kisasi sio bora, iliyo bora zaidi ni kufanya nini?
kusamehe
Msamehe.
Kusamehe. Kwa hivyo kusamehe ndio bora, na Mtume akawa anafundisha amani. Alipigana na wale waliokuwa wakimpiga, maana lazima ujiprotect, na sio kwamba yeye anafuata watu wanaenda akipiga piga. Mtume ametufundisha kufanyia amani na kuishi na viumbe kwa wema. Allah mwenyewe anasema inna Allaha yamluku bil adli wal ihsan.
wal ihsan
Ametuamrisha kufanyia uadilifu viumbe vyote na kufanyia wema viumbe vyote.
na wema.
Katika kipindi kinachokuja tumesema mada tutakayozungumzia ni ya uwana wa Mungu.
Naamini hakuna swali tumeacha.
Naam, nadhani kulingana na muda ni huyu alikuwa akizungumzia mambo ya Ishmaeli na Isaka, au Ismaili alikuwa
Hiyo ni mada nyingine,
hiyo ni mada nyingine tutaweza kuiangazia, na yule aliyetoa maandiko mengi ya Kisii tutaweza kuendelea kwa sababu muda hautukubalishi kwa sasa. Ni naomba tutangaze mada, tunapenda tuweke mwana wa Mungu. Pia hiyo ni nguzo kubwa sana ya Wakristo.
hamna shida,
Ukimaliza uwana wa Mungu basi hakuna Ukristo tena. Ni sawasawa tu na msalaba kama ile, ukiamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na ya kwamba alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zako utaokoka.
unakufa.
Kwa hivyo sisi tunashukuru sana kwa wote ambao wametufuatilia katika kipindi cha leo cha Dini ya Haki, na unaweza kukipata tena katika YouTube channel yetu Yusuf DA-WAA Kenya, utaipata hiki kipindi tena tutaweza kuupload katika channel yetu ya YouTube Yusuf DA-WAA Kenya. Unaweza pata namba zetu za simu pia pale, na katika Facebook page Twahidi Islamic Preachers unaweza kutupata. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa hayo machache, tunarudi katika studio nyingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana, shukran.